Tembea two tena, etea twende tena tena, sauti sikii tena tena, let's go tena, one, come on, two, sauti sikii tena, sikii tena, let's go tena tena.
Naam, je, wewe ni wale miongoni mwa wanaosema wiki ama mwezi ujao naanza mazoezi ya kujenga mwili? Wengi tumekuwa na msemo huu maarufu huku utekelezwaji wake ukishindana na tamaa ya ulaji wa vyakula pendwa mjini.
Moja mbili chape chape, moja mbili chapa, kuna score, chapa tatu mbili, njoo njoo chapa wewe, tano sasa, njoo kama chapa huyo, njoo kwa mikono, nane, njoo tena, tisa, uma mwisho.
Huyu anaitwa Denzel Trainer, mwalimu maarufu wa mazoezi nchini Tanzania. Amekuwa akipokea watu wa rika tofauti tofauti ambao wengi wamekuwa na uzito uliopitiliza kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mfumo mbaya wa ulaji. Katika hadithi hii tunaangazia kwa namna gani walimu wa mazoezi wanachochea kusaidia waathirika wa mfumo mbaya wa maisha katika kurejesha muonekano wao.
Tembea two tena, etea twende tena tena, sauti sikii tena tena, one, nenda, come on, let's go.
Katika jamii ya kisasa, mtindo wa maisha umeathiri vibaya afya za wengi. Magonjwa ya mfumo wa mzunguko, shinikizo la damu, kisukari na uzito kupita kiasi ni baadhi ya athari za mfumo mbaya wa maisha. Walimu wa mazoezi wanachukua jukumu kubwa katika kusaidia waathirika wa hali hii kwa kutumia mbinu maalumu za mazoezi na miongozo ya kiafya. Kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa afya, walimu hawa wanachochea mabadiliko chanya katika maisha ya watu, kuwasaidia kurejesha muonekano wao wa afya na kuboresha ustawi wao wa kimwili na kiakili.
Perfect. Mimi Denzel Trainer, watu wote ambao wanahitaji huduma yangu ya kufundishwa na mimi Denzel Trainer, au watu wanafunzi wangu wengi ambao wanafundishwa na mimi, nafikiri hili wanalijua. Huwa simfundishi mwanafunzi mpaka apitie kwa daktari, mpaka nijue afya yake kutoka kwa daktari. Kwa hiyo akishalipa ada, kabla sijaanza kumfundisha namwambia aende kwa daktari, na akishafika kwa daktari sio tu aniletee majibu, anapiga simu video call niweze kuongea na daktari. Hivyo daktari atanipa mrejesho wa majibu yake kwamba bwana huyu kiafya yuko sawa au kiafya yuko sawa na changamoto 1 2 3, na mazoezi yake yanatakiwa yawe 1 2 3. Kwa hiyo mimi namfundisha mwanafunzi wangu kupitia ripoti kutoka kwa daktari, simfundishi tu mwanafunzi bila ripoti ya daktari hata siku moja.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, takribani asilimia 39 ya watu wazima duniani wanakumbwa na matatizo ya uzito kupita kiasi, na hii ni changamoto kubwa kwa afya. Katika bara la Afrika, tafiti zinaonyesha watu wenye matatizo ya shinikizo la damu na kiwango cha kisukari kimeongezeka kwa kasi, hasa miongoni mwa watu wenye umri mkubwa na vijana. Kutokana na hali hiyo, hivi sasa kumekuwa na wimbi kubwa la watu kukabiliana na matatizo hayo, ikiwemo mazoezi. Inaelezwa kuwa kwa sasa mwamko wa watu kufanya mazoezi umepokelewa na kwa mtazamo chanya tofauti na miaka ya nyuma.
Changamoto za ufanyaji wa mazoezi halina harika. Hilo ni janga la watu wengi sana, kuanzia wadogo mpaka watu wazima. Lakini sasa hivi ninachoshukuru tu zaidi ni kwamba maisha yamebadilika kidogo. Watu wamepokea mazoezi katika njia chanya tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wameamka kwenye mazoezi. Kuna ile 100% ya watu ambao tulikuwa tunategemea wafanye mazoezi sasa hivi imepungua. Kumekuwa watu wasiofanya mazoezi ni asilimia labda 30 tu, lakini 70% watu wengi sasa hivi wanafanya mazoezi. Na kitu ambacho cha kushangaza zaidi, siku hizi watu wazima wenye umri mkubwa ndio wameamka sana kuna kufanya mazoezi kuliko watu wenye umri mdogo. Kwa watu wazima sasa hivi ndio wamekuwa chachu na wanawavutia sana watu wadogo kuweza kufanya mazoezi.
Wengi huishia njiani wakiona hakuna mabadiliko katika miili yao baada ya kufanya mazoezi kwa muda fulani, na badala yake hukimbilia katika upasuaji ama wanaita surgery kwa lugha ya Kimombo. Lakini ni njia inayotajwa kwamba si njia ya mwisho ya kufanya uweze kurekebisha mwili wako.
Surgery ni njia chanya ambayo pengine serikali au hospitali imeamua kuleta ili iweze kuwasaidia wale watu ambao wana uhitaji, ambao hawahitaji kufanya mazoezi. Lakini sio njia mbaya, ni njia nzuri. Lakini vile vile ukitoka kwenye surgery pia utaambiwa uje ufanye Mazoezi. Sio kwenda kwenye surgery sio ndio suluhisho la kukufanya ushindwe kufanya mazoezi. Lakini tu serikali au na hospitali binafsi zimeamua tu kuhitaji kuweza kuwasaidia watu ambao wana changamoto hiyo, lakini baada ya kutoka pale waendelee kufanya mazoezi. Kwa vile vile hao watu wote tunawapokea sisi, kwa surgery sio ndio mwisho au solution ya wao kutokufanya mazoezi.
Denzel ametumia fursa kupitia changamoto za wengi walioathiriwa na uzito uliopitiliza kwa kujikita katika utaalamu wa tiba kwa vitendo. Lakini sasa kumeibuka wimbi la watu kutumia virutubisho mbalimbali kama sehemu ya kupunguza mwili bila kufanya mazoezi. Hapa Denzel anaonya juu ya matumizi hayo yasiyozingatia utaalamu.
Mimi binafsi yangu waga sishaurigi watu kutumia yale madawa. Kwanza hakunaga dawa za kupunguza uzito duniani. Tunaona kuna watu wakubwa wenye nafasi kubwa za kifedha hapa duniani wanafanya mazoezi na kuzingatia chakula ili mradi waweze kupunguza uzito. Hivyo kama kungekuwa kuna hizo dawa za kupunguza uzito, nafikiri hata hao watu wakubwa ambao tunafundisha mazoezi wangeshapita njia ya shortcut. Kwa mimi niombe tu lai kwa Watanzania wote na watu wote ambao wananisikiliza, wasirubuniwe na hao watu ambao wanauza madawa kwenye mitandao. Hakunaga dawa ya kuweza kupunguza uzito dunia hii zaidi ya kufanya mazoezi na kuzingatia ulaji mzuri tu hapa duniani. Kwa hiyo watu wasirubuniwe. Mimi binafsi yangu nimeshafatwa sana na hao watu wanaouza hayo madawa. Wengine wametaka kunipa pesa nyingi sana niweze kuwatangazia biashara hiyo. Lakini kama ningekuwa mtu mwenye tamaa, pengine ningeshatangaza biashara na pesa nyingi sana ningeweza kuchukua. Nafikiri asilimia watu wengi sana ambao wanaaminiwa hapa nchini, mimi pia ni mmoja wapo katika upande wa mazoezi. Lakini hakuna dawa za kupunguza uzito, watu wasirubuniwe, kwa sababu haiwezekaniki unauziwa hayo watu ambao wanakuambia ni dawa za kupunguza uzito, lakini vile vile wanakuambia fanya diet, wanakuambia vile vile ufanye mazoezi. Kwa hiyo diet uzingatie vile vile na ufanye mazoezi vile vile. Wewe huoni kama unaibiwa? Kwa sababu mtu kama kuna dawa ya kuweza kupunguza uzito inabidi utumie dawa na vyakula ule vile vile kama ulivyokuwa unakula mwanzo, na mazoezi usifanye kwa sababu watu wengine wavivu. Lakini pia ule vyakula vyako vile vile ndipo uweze kupungua, lakini huoni kama unaibiwa? Utumie hayo madawa ambayo unauziwa 300,000, 400,000, 300,000, lakini vile vile uzingatie chakula na ufanye mazoezi. Kwa hiyo hakuna dawa zaidi ya ulaji mzuri na kufanya mazoezi. Kwa hiyo watu wasirubuniwe na watu wa kwenye mitandao. Watu wengi wapo kwenye kufanya biashara tu.
Wataalamu wa afya duniani kote wanasisitiza umuhimu wa mazoezi katika kuboresha afya na kurekebisha madhara yanayotokana na mfumo mbaya wa maisha. Dr. Tedros Adhanom, mkurugenzi mkuu wa WHO, anasema mazoezi ni msingi wa afya bora. Hata dakika chache za mazoezi kila siku zinaweza kusaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na matatizo ya kimetaboliki.
Kilo 60 nimepunguza, sio ndogo. Na kwenye upande wa chakula nilikuwa napenda kula haya mapilau, mabiriani sio sana, lakini mi nilikuwa napenda sana soda, napenda sana nyama, napenda sana ugali. Ugali na vimboga mboga hivi vya kawaida kawaida. Soda za sana sana nilikuwa nakunywa soda hizi nyeusi, sitaki kuzitaja jina, lakini kwa siku kwa masaa 24 nilikuwa naweza kunywa hata soda 10. Yaani nasikia karoho kanakaa kanataka soda. Lakini hamwezi kuamini, tokea nimeanza diet sijawahi kugusa soda mwaka sasa, sijui soda inafananaje. Na upande wa diet ni sigusi kabisa carbohydrates, wanga sigusi kabisa, ni mboga mboga na matunda. Na nimeweza kwa sababu imefikia kipindi mi naweza nikasikia njaa, na hakikisha siliwi njaa, lakini nikisikia njaa naweza kula tunda lolote. For example, naweza kula hepo na nikajisikia nimeshiba hepo moja na nikalala na nikajisikia niko kawaida kabisa.
Walimu wa mazoezi wanahusishwa na mabadiliko haya kwa kuwa wanatoa mpango wa mazoezi ulioandaliwa kipekee kulingana na mahitaji ya mtu binafsi, hivyo kusaidia kuondoa athari za mfumo mbaya wa maisha.
Wakati naanza mazoezi, nilianza mazoezi ya kutembea kwenye korido. Nilikuwa natembea kwenye korido, naenda narudi, naenda narudi, lakini hiyo kwenda sio kwamba ndo nitaweza kwenda mpaka mwisho. Naenda nafika sehemu nakaa, alafu naenda tena. Imagine kwenye korido nilikuwa siwezi kumaliza korido kwa usimamizi wa Denzel Trainer. Akatoka hapo akawa ananipa mazoezi ya kufunga raba miguuni, nikiwa nimesimama niiname nifunge raba. Nilikuwa siwezi, yani nilikuwa siwezi kabisa, yani mpaka na machozi yananitoka. Nikaanza kuwa nachukua mito, Nilimpira nilizito limekaa kama mto, napiga chini na nyanyuka. Kwangu lilikuwa ni zoezi kubwa sana. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kukaa na kuinuka kwenye kiti. Kukaa na kuinuka nilikuwa siwezi, mpaka naomba usimamizi wa trainer ili aweze kunishika mkono, lakini anakataa, anasema mama nyanyuka. Namwambia siwezi, nisaidie. Anasema mama utanyanyuka. Nanyanyuka, lakini sasa hapo nakuwa nimemkasirikia sana, kwa nini mimi naumwa hivi lakini hanisaidii? Lakini baadaye nilikuja kujua ni kwa nini alikuwa anisaidii, kwa sababu angeweza kunisaidia nahisi nisingefika hapa nilipo.
Katika bara la Afrika, nchi kama Nigeria, Afrika ya Kusini na Misri zinashuhudia ongezeko la idadi ya watu wenye matatizo ya kiafya yanayotokana na mfumo mbaya wa maisha. Hali hii inachangiwa na mabadiliko katika ulaji wa chakula, kupungua kwa shughuli za kimwili na ongezeko la matatizo ya kiuchumi ambayo yanachangia watu kuwa na maisha ya kukaa kwa muda mrefu. Hata hivyo, nchi nyingi za Afrika zinaanza kuwekeza katika mipango ya mazoezi na elimu ya afya kwa umma ili kukabiliana na changamoto hizi.
Tap, safi. 1, safi. 2, safi.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.